La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Ijumaa, juma la tatu, kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Samueli sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 10 na aya ya 13 mpaka ya 17, na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Marko sura ya 4 aya ya 26 mpaka ya 34. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 4 aya ya 26 mpaka ya 34. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua, asivyojua yeye. Maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena suke, kisha ngano pevu katika suke. Hata matunda yakiiva, mara aupeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika. Akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu? Au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Kwa mifano mingi ya namna hii alikuwa akisema nao neno lake kwa kadiri walivyoweza kulisikia, wala pasipo mfano hakusema nao, lakini akawaeleza wanafunzi wake mwenyewe mambo yote kwa faragha. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu zangu wapendwa, leo napenda tutafakari injili hii tuliyoisikia hivi punde, tukiongozwa na ujumbe unaosema ukuaji wa ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anatenda kama mbegu ndogo ya haradali, kama udogo na ukimya wake, inakuwa na kukomaa polepole pasi na mashaka, hatimaye unakuwa ni mti mkubwa, chemchemi na asili ya maisha kwa viumbe vyote. Hata mbegu ya matunda adili yanayotekelezwa na binadamu yapata asili na chanzo chake kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na yatazaa matunda kwa wakati wake. Wapendwa taifa la Mungu, mfano wa punje ya haradali, Yesu Kristo anasema tulinganishe na nini ufalme wa Mungu, au tuutie katika mfano gani? Ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweza kukaa chini ya uvuli wake. Ndugu zangu wapendwa, Yesu analinganisha ufalme wa Mungu unaoishi katika sakafu ya mambo yote ya dunia kwamba ni kama punje ya haradali, yaani mbegu ndogo kuliko zote duniani, lakini inapandwa duniani inakuwa na kukaa kiasi cha kuwa ni mti mkubwa kuliko yote. Hivi ndivyo inavyotenda hekima ya Mungu katika maisha ya mwanadamu. Kumbe ndugu zangu, katika maisha ya mwanadamu, shughuli na harakati mbalimbali kiasi cha nguo kuchanika, bado Mwenyezi Mungu anaongoza historia ya maisha ya mwanadamu na ulimwengu katika ujumla wake. Hii ni kuonesha kuwa Mwenyezi Mungu anatenda kama mbegu ndogo ya haradali katika udogo wake na ukimya wake. Inakuwa na kukomaa polepole pasi na mashaka, hatimaye unakuwa mti mkubwa, chemchemi ya asili ya maisha kwa viumbe vyote. Ndugu zangu, Katika Kristo, Yesu anapotoa mfano huu ni kuimarisha imani ya waja wake ili katika maisha kamwe tusikate tamaa wala kukatishwa tamaa, hasa tunapolemewa na udhaifu wa kibinadamu au kuelekea kushindwa na nguvu za dhambi na ubaya wa moyo. Tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu bado anatenda kazi zake hata katika hali ya ukimya. Kamwe tusibweteke na kuanza kulalama, bali tupige moyo konde na kujizatiti katika mapambano, na matunda yatapatikana kwa wakati wake. Lakini ndugu zangu wapendwa, tukumbuke kwamba matunda ya shughuli zote za upandaji wa mbegu ardhini si juhudi binafsi za mwanadamu peke yake, bali ni kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kumbe ndugu zangu wapendwa, kupandikiza mbegu hii kwa upendo, kwa uvumilivu na uwajibikaji daima, tukumbuke kwamba nguvu tendaji inatoka kwa Mungu mwenyewe. Wapendwa katika Kristo, sanjari na tafakari tuliyotoka kuisikia hivi punde, leo tarehe 26 kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya watakatifu Timotheo na Mtakatifu Tito, maaskofu na walimu wa kanisa. Watakatifu hawa Tito pamoja na Mtakatifu Timotheo walizaliwa katika familia za kawaida sana ambazo wengine leo tunaweza kutoka katika familia hizo, lakini waliyatoa maisha yao kwa ajili ya kuwahubiria watu neno la Mungu, na waliweza kujitoa zaidi kwa Mwenyezi Mungu ili kuihubiri Injili kwa watu. Wapendwa katika Kristo, maisha ya watakatifu haya yanaonyesha wazi namna ambavyo tunaweza kuishi katika maisha yetu, hasa kwa kujitoa kwa Mwenyezi Mungu, kuifanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa upole, kwa upendo na kwa uvumilivu, na kujituma zaidi ili kuweza kuwakomboa watu kutoka katika utumwa wa dhambi. Ndugu zangu wapendwa, watakatifu hawa wanaweza kuwa mfano gani katika maisha yetu? Kwanza, kulijua neno la Mungu na kuliishi kulingana na maelekezo yanavyotuamuru tufanye. Jambo la pili, kujitoa kwa ajili ya Mungu, kwani kazi ya kuhubiri neno la Mungu inahitaji watu wenye kujitoa na kuweza kujizatiti zaidi kuwakomboa watu kupitia neno la Mungu. Wapendwa katika Kristo, leo napenda tuige mfano wa hawa watakatifu Timotheo pamoja na Tito kwa kuyatoa maisha yao kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya taifa la Mungu. Na daima tukiyafanya hayo yote kwa upendo, Mwenyezi Mungu ataweza kutulipa pale tulipojitoa, na hapo tutaweza kuitwa wana wa Mungu daima kwa kuliongoza taifa la Mungu na kuihubiri Injili kwa watu wote. Nashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Francis Rondo wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea.